Siku 2 kabla ya kukalia mtihani wa kuhitimu shule ya upili ya KCSE, Juliana Musembi alikuwa anajifungua huku akiwa na matumaini ya kukalia mtihani wake baadaye. Alikuwa akisomea shule ya upili ya Nyabondo katika kaunti ya Vihiga. Kama wasichana wengine waliopata mimba kwa miezi 10 wakati shule zilipofungwa kutokana na amri ya Wizara ya Afya kupunguza maambukizi ya korona, alikuwa na matumaini ya kuhitimisha masomo yake. Mwenda zake alikumbana na mauti alipokuwa akifanya operesheni ya kujifungua almaarufu C-section.
Mtoto wangu alikufa namna gani, na kama kuna usaidizi wowote naweza kupata, ningependa wanisaidie mtoto wangu kutoka huko, pamoja hiyo bili yote na hiyo shida ambayo iko transport, nipate kuleta mtoto wangu nimzike hapa nyumbani. Na kama kuna wengine, kama kuna makosa mahali ilitokea, ningependa justice, wakifuatilia justice nipate.
Regina Kavai, mamake mwenda zake aliyekuwa mwanafunzi wa kidato cha nne shule ya upili ya Nyabondo iliyoko mpakani mwa kaunti ya Vihiga na Kisumu, ana machungu kufuatia kifo cha mwanawe.
Unaweza kukubali mtoto wako tupasue tumtoe mtoto? Nikasema mimi mwenyewe kwa mwili yangu niko na operation tatu. Leta kalamu, mimi na saini. Mimi nikasaini. Akaniambia sasa mtoto wako anaenda operation, tungojee hapo. Mimi nikakaa.
Kavai analilia uchochole wake ambao ulimkatizia maisha bintiye kwa kukosa uwezo wa kumsafirisha mwanawe hadi hospitali ya rufaa ya Eldoret, na machungu zaidi kukosa damu iliyohitajika kunusuru maisha ya bintiye aliyevuja damu baada ya kufanyiwa upasuaji.
Nikakaa kidogo tena, hao wanakuja wa theater. Tayari mtoto ashatolewa, nimepelekwa pale mtoto yuko. Kaona ni mtoto kalikuwa kakubwa kiasi, kichwa ilikuwa kubwa kiasi, ile haingeweza kupita, maana mtoto vile alikuwa anajaribu kusukuma huku kichwa ilikuwa inaenda hivi. Vile niliona mtoto na nilipakata mtoto.
Imekuwa changamoto kufidia gharama ya hospitali.
Ambulance shilingi 5,000. Deposit 50,000. Waende kukata uterus. Wakasema sisi vile tumekata, mtoto ametoka, hatuwezi tena kuoperate. Tumfanyie operation watoe hizo nini, hiyo uterus. Kashindwa sasa, niko peke yangu, niko kwa giza, sijui nifanye namna gani.
Mzee Holium Kavai analilia msaada kutoka kwa serikali na wahisani huku akiomba uchunguzi zaidi kufanyika ili kubaini chanzo cha mauti ya mwanawe. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Lucy Riley.